Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week. Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age. Bwana niwezeshe, Baba nipiganie, Baba uwe pamoja nami. Yale nisiyoweza, ewe Mungu unaweza. Pale nisipoenda, wewe unaweza tangulia. Mwambie Bwana niwezeshe. Kuna mtu katika nyumba hii umekuja leo ukiwa na maswali, umekuja leo ukiwa umevunjika moyo. There is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. Katika kufufuka kwake biashara yako ifufuke. Katika kufufuka kwake ndoa yako ifufuke. Mungu akuone, Mungu akumbuke kazi zote ambazo umewahi kufanya. Yale usiyoweza Mungu anaweza. Ninasema naweza, usikate tamaa, anaweza Mungu. Unaweza kosa pesa kwenda hospitalini, lakini anaweza kukuponya bure. Oh, rabashaka la musanda. Makayanderebo sanda ya mama. Mayanderebo sanda. Makayanderebo senderebo sanda. Mambo yote nisiyoyaweza Mungu wangu anayaweza.
Yale yote usiyoweza, Mungu wangu anayaweza.
Yale yote nisiyoweza Mungu wangu anaweza.
Yale yote usiyoweza, Mungu wangu anaweza.
Baba, katika nyumba hii mwezeshe mtu leo hii, mpiganie mtu Mungu, saidia mtu Bwana, pale promotion yake ipo na mwanadamu ameikalia. Jehovah oppressor oppressors, help us O Lord, tusaidie leo neema yako Baba. Ondoa madharau, ondoa madharau, ondoa madharau. Watu waliotudharau wasitudharau tena, waliotucheka wasicheke tena, waliotufungia milango yao Baba wasitufungie tena, wale walienda hatuwezi. Oh Mungu, wewe ni Mungu, yale tusiyaweza unaweza, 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 unaweza. Ura mama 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 makayanderebo sekeyanderebo santa. Jehova unaweza. In Jesus name we pray believing. Mungu akuondolee aibu. Mungu akufute machozi. Mungu akusaidie na Mungu awe pamoja nawe. Ninanena makuu katika anga yako, ukamuone Mungu na maadui zako Mungu awageuze wawe marafiki zako. Ni wakati wako wa kucheka, sio kuchekwa tena. I bless you right now. Ukiwa kule nyumbani na kuweka uwepo wa Bwana katika nyumba hiyo, Mungu akubariki na Mungu akuinue. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono usema, Bwana Yesu, yale nisiyoyaweza Ewe Mungu unayaweza. Amen. Fungua kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya 3. Leo ni siku njema ambaye Mungu ameifanya ili tukapate kufurahikia na kukaa ndani yake. Tunakumbuka Yesu alipoletwa dunia hii na baba yake. He came so that he may die for our sins. Na Biblia inasema kwa mapigo yake sisi tumepona. Na akiwa pale msalabani alisema imekwisha. Maana yake ya kwamba mateso yako leo tunayatangazia imekwisha. Kulia kwako leo tunatangazia anga hiyo ya kwamba it is finished. Hapo nyumbani ningependa tusome katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza kuendelea pale chini. Biblia inasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafsi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhira 2,000 kiasi chake. Msikaribie mpate kujua njia ambayo hamuna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akamwambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kumtukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe uwaamuru hao makuhani waliochagua sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, msimame katikati ya Yordani. Verse 13. Itakuwa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katikati ya maji ya Yordani, na hao maji ya Yordani katika maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya neno, asante kwa sababu ya viongozi wa kanisa, viongozi wa nchi. Baba, nashukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika na unatenda mambo makuu. Nitumie kama chombo tu ninapoenenda kutangaza habari njema katika kanisa lako. Ninakutukuza Mungu kwa sababu haujabadilika. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Mungu uliyekuwepo, upo na utakuwepo tena. Uliponya, utaponya na utaendelea kuponya. Ulilisha na utalisha na utaendelea kulisha tena. Tunaitisha neema yako ewe Mungu katika nyumba hii. Ninaomba unitumie kama chombo ninapoenenda kutangaza habari njema. Tunakutukuza Bwana, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu aseme amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Geukia jirani yako, mwambie jirani, kuanzia leo wacha kulalamika, fanya kilicho sawa. Tell him, neighbor, stop complaining, do what is right. Ambia mwingine tena kwa lugha yako. Naomba uambie mtu, umwambie bila kusitasita, mwangalie kwa macho, kwa sababu watu wengi wanalalamika, watu wengi wana visababu kwa nini hawaendelei. Kuna watu wengi leo hawaendi kanisani kwa sababu wana visababu ni kwa nini hawaendi kanisani. Walikwazwa, labda walifanyiwa mambo ambaye hawakutaka, na kwa sababu hiyo wamekaa nyumbani. Kuna watu leo hawajaenda kanisani kwa sababu mchungaji hakwenda matanga kwao. Kuna leo watu hawajaenda kanisani kwa sababu walitaka msaada kanisani na hawakupewa. Badala ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu, walienda kutafuta vikwazo, na vikwazo ndio vinavyofanya wanakaa nyumbani kwao. Na Mungu leo anaenda kuzungumza na mtu leo ambaye anayonisikiliza, na yule Mkristo ambaye atapata habari hii, utaenda kusimama wima ili ukapate kumuona Mungu Baba yako katika jina la Yesu Kristo. Can I hear amen from somebody? Simama imara, simama imara umuone Bwana, kwa sababu Waisraeli wa Misri unaoona leo hautawaona tena kesho. Mungu yuko na Mungu anaenda kutendea mambo makuu. Hajabadilika na Mungu hali githeri ya mtu. Yeye ni Mungu, akiamua kukubariki atakubariki, akiamua kukuinua atakuinua, akiamua kukuinua atakuinua, hata kama watu watakataa, Mungu wa mbinguni atakuinua. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, stop complaining, but do the right thing. Amen. That is my message today. Ninahubiri ujumbe unaosema stop complaining but do the right thing. Fanya mambo, fanya kitu ambacho kinachostahili, kwa sababu watu wengi wanalalamika. Nimekuja kugundua ya kwamba if there is a place where people are not disciplined, ni pahali ya makanisa ya watu wa kiroho. Hawa honoki ni wabaya sana. They are the most indisciplined people in the world. Kwa sababu watu walifikiria kwamba wakijazwa roho sasa wao they can do anything, they can walk recklessly, they disobey men of God, they do what they want, they can come to church anytime they want, they can leave anytime they want. Na kwa sababu ya hiyo unakuta ya kwamba watu wanaangamia. Unaona hii mateso watu wako naye, si ya kwamba Mungu hajui, Mungu anaona. Mungu anaona kabisa na anajua kwa nini wateseka wewe. Si ati hajui, Mungu anajua, na hakuna kitu atafanya mpaka ile siku atakwambia go the right channel. Ukiamua kwenda opposition ukae huko, lakini ujue ya kwamba and you are going to suffer. Kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wamekaa katika opposition and that's why they are suffering. Mungu huwa hafanyi kazi na seasons. Mungu hafanyi kazi kwa sababu ati Kenyan economy ni mbaya. No, Mungu anahitaji kudhihirisha katika maisha yako When things are not working for other people, things are supposed to work for you so that the men of this world wajue ya kwamba you serve a big God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanainama, Mungu anatarajia uinuke. Wakati watu wanafilisika, Mungu anatarajia uwe na pesa kwa mifuko yako. Wakati watu wanalia na wewe ndio unaimba. Alo, sema sitaenda njia yao. Unajua ukiwa msichana unasoma kwa shule, uangalie sana wale wasichana ambaye hawana adabu, because there are things, kuna vitu ambavyo hautaregesha, kuna vitu hautaregesha, lakini unaweza kutunza. Ukiwa kwa shule, napeana huo mfano ndio niendelee. Ukiwa kwa shule kama msichana, kuna wasichana tayari walivunja their virginity, walivunja ule ubikira wao, na kwa hivyo always wakikutana nao utasikia wakisema we ni fala, we huwezi kukaa namna hii bila mwanaume. Listen to me, don't be like them. Wanataka uwe kama wao. Ukiwa kwao you cannot maintain what the other ladies wako naye, kwa sababu wanataka wewe uvunje ubikira wako ukae kama wao. You can only maintain ubikira wako ukiwa upande wa mabikira, sio kule wale wamevunja. Alo, am I communicating? Wale wanataka uwe kama wao, wanataka uwe rebellious kama wao, lakini kuna pahali unaweza kukaa na ukatunza heshima yako ya kwamba wakati unapofika kule mbele, Mungu anaanza kukubariki, Mungu anakusaidia. Kwa hivyo dunia hii usifanye vitu kwa sababu watu wanafanya. Kuna watu tayari wameamua kupotea na wanataka upotee. Wewe ambaye haujapotea usiingie kwa hiyo kikundi, kwa sababu utapotea na wao. Halo, Mwaiwa, tunasikilizana lakini mnasikia? Kuna watu wameamua, wameacha njia na they are very busy recruiting people waende njia zao. Kwa hivyo wewe, wale waliopotea wachana na wao. Wewe ambaye uko kwa njia, endelea kushikilia ile njia, kwa sababu ukiwa hapa huwezi potea, lakini ukijiunga na wale waliopotea utapotea na wao. Biblia inasema ya kwamba pale msalabani Yesu alisema imeisha. Imeishaje? Imeisha, shida zako zimeisha. Kwa nini kanisa inateseka? Kwa nini kanisa inalia na dunia? Kwa nini watu ambao wameokoka? Nitakupa siri, why are people struggling na watu ambao hawajaokoka? Kuna watu dunia hii wakati ambapo wengine wanalala njaa na wao wanakula, si ya kwamba wanapendelewa, no, but they are doing the right thing. Ukiendelea kufanya the wrong thing muda mrefu, expect matunda mabaya. Biblia inasema wana wa Israeli waliteseka Misri. Nataka nikuambie, Jordan haina mamba. Halo, Jordan haina mamba. Biblia inasema waliteseka Misri, Afrika, mpaka Mungu akawaonea huruma. Kuna watu Mungu ameonea huruma hapa, lakini hamwezi okolewa kwa sababu nyinyi ni wadeuri na wafedhuli. Watu hawataki kusikia maneno ya Mungu, wanataka kwenda mikato. Baada ya kufa kwake Musa, Mungu akainua mtu anaitwa Joshua, akasema ile safari lazima iendelee. Safari haiwezi kwenda kukosa kuendelea kwa sababu ya kiongozi amekufa. Listen to me na unisikilize vizuri. Huduma haiwezi kufa kwa sababu waimbaji wamegoma kuimba. Kanisa haiwezi kufa kwa sababu pasa amekufa. Msemaji hawezi kufa kwa sababu ushers wamegoma. No, Mungu atainua watu, atainua watu wazito. Haleluya! Mungu atainua watu. Mungu ana watu kwa store. Wewe hujamuona yule Joshua? Ni yule ambaye alikuwa ameambiwa ataongea kwa niaba ya Musa na hakuongea mpaka Musa akaondoka. Kuna wakina Musa wako hapa, kuna Joshua wako hapa. Hatujawahi sikia wakitoa Saa hii ndio wataanza kutoa, watatoa pesa mpaka utashangaa. Kuna majoshua wako in this church, wamengojea tu muda wao, wamengojea tu Musa aende na hao wachukue nafasi. Kama ni wewe huyo Joshua, jipigie makofi mazuri. Ambia jirani yako, mwambie kama wewe ni Musa tangulia. Come on, simama kwa miguu yako. Salamia watu watatu. Uwaambie kama wewe ni Musa tangulia, maana unanizuia. Tangulia tu. Hakuna haja. Afanye nini? Nasema ambia watu watatu, ambia watu watatu. Wewe tangulia. Stop complaining. Do the right thing and you are going to see the Lord. I'm saying you are going to see the Lord. Ninasema utamuona Mungu. Mimi naweza kuambia, mimi am a testimony in this city. I have seen God, I have seen God. Men have fought me. Watu wamenipiga vita, watu wamenunua maisha ili mimi nisiendelee. But I have seen God. Ninasema I have seen God. Na ninasema utamuona Mungu katika jina la Yesu. Ninasema utamuona Mungu. Kama kuna Joshua kwa hii nyumba, Mungu anaenda kukuinua leo, na yule Mungu aliyekuwa na Musa atakuwa pamoja na wewe. Wacha kukata tamaa, wacha kujihurumia, wacha kulalamika eti Musa hayupo. Chukua mizigo, chukua wana wa Israeli, anza kuwaongoza. Itajulikana huko mbele katika jina la Yesu. Ninasema itajulikana huko mbele kwa sababu ni wakati wako. It is your season of shining. Ni wakati wako wa kupanda juu. Nasema utapanda, ninasema utainuliwa, ninasema utainuliwa. Kuna watu wanashushwa ili mwingine ainuliwe. Kuna watu wengine wananyang'anywa vitu ili wewe upokee. Kuna watu wataacha njia ili wewe uanze safari. Kama ni wewe, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Makatama Santa. Nimekuja katika tauni hii kuambia mtu Mungu amenituma. Nimesikia na nimesikia vizuri ya kwamba harudi nyuma, anaenda kuinua Joshua, anaenda kuinua Joshua. Mungu anaenda kuinua Joshua, Mungu anaenda kuinua Joshua. Wacha wale waliokuweka chini, Mungu anaenda kuinua Joshua in the name of Jesus Christ. Moses died. Joshua akachukuliwa na wana wa Israeli, akachukuliwa na Mungu kupeleka wana wa Israeli. Kuna watu Mungu anaenda kuinua. Kuna siri, sio bidii yako ya maombi inafanya uendelee, na sio kufunga kwako, na sio kumangamanga. No, I want to give you a secret. Sio kumangamanga, sio kumangamanga, na sio kusitisha. No, Mungu hafanyangi kazi namna hiyo. Biblia inasema Mungu akaambia Joshua, peleka watu hawa, wapeleke watu hawa katika nchi ya ahadi. Lakini huko wanakoenenda kuna mto hawawezi vuka. Akasema tafuta watu 12 kwa kila kabila. Tafuta Kikuyu moja, tafuta Jaluo moja, tafuta Kalenjini moja, tafuta Giriama moja, tafuta Luhya moja, tafuta Kamba moja, tafuta Oloiboni Masai moja, tafuta watu 12, atafuta, tafuteni. Look among these people, chukueni watu uwe pamoja na wao, na mchukue sanduku la agano, the sanduku la agano.
Kuna watu wawili waje hapa, pastors muje hapa. Leo naenda kufanya kazi na nyinyi. Nataka niwaambie siri ya kubarikiwa. Watu hawabarikiwi kwa sababu wana bidii ya kuomba na wana watu wa kuwasaidia. No. Akasema mtachukua sanduku la agano hili, sanduku la agano 2000 cubic meters. Sio kitu kama hii, kitu mzito. Kitu mzito. Naongea sio kitu kama hii. Wekeni hapa kwa mabega. Kwa mabega. Na muangalie huku. Huku. Angalia huku. Hebu nipate vijana hapa. Nipate vijana 12 hapa. 12 vijana na wazee na wamama. Laini moja kwenda hivi. Can you imagine? Sasa nataka muje hapa hivi. Nataka nikuambie baraka zako. Mungu alipanga baraka zako ndani ya pasta. Promised land iko hapa, lakini huwezi enda promised land mpaka upitie kwa mikono ya makuhani. Wacha kupiga piga kelele hapa. Stop complaining and do the right thing. Baraka zako, they are connected to a man of God. Huwezi vuka hapa, huwezi. Huwezi. Na Biblia inasema maji ikawa mengi. Mungu akaambia Joshua, chukua makuhani wabebe sanduku la agano na wasimame kando ya mto Yordani. Hawa wamesimama hapa. Uzito wa 20,000, 2,000, unafikiria ni nini hiyo? 2,000 unafikiria ni uzito wa aina gani? Wewe ambao unachezea pasta, chagua makuhani wabebe sanduku la agano. Uwezi vuka ule muujiza wako unataka, uwezi na ujuaji wako uwezi. Kuna siri uwezi. Ukiona wengine wetu tunavumilianga kwa Mungu, we know why. Uwezi. Hawa watu wamesimama hapa, watu ambaye mnaonisikiliza, muheshimu wachungaji. Ndio maana naona wamekwama, watu wamekwama, wanaomba hawaendelei, wanaomba wanapigwa na ume zao, wanaomba wanalala njaa, kwa sababu wamejifanya kiroho, hawajui hii mto huwezi pita, lazima kuwe kuna mtu amebeba, na hapa kuna mto. Alafu Biblia inasema waende wajitakase. Hapo hapa hakupiti watu warogi na wachawi na watu wa kusengenya watu. Waende wajitakase. Wakishajitakasa basi watapita. Hawa watu ni watu wako na mashida. Hawa wako na mashida. Hawa wana wa Israeli, wengine watoto wao wameuawa, wengine wana shida, wengine wana maploti wanataka, wengine lakini wako hapa. Wanaambiwa wewe watu hawa wakae hapa. Inua kidogo, weka kwa kichwa. Hapo. Haya, njoo. Sasa huyu anapita. Huyu amepita kwenye hapo, alikuwa na shida ya ndoa, alikuwa na shida ya biashara, amefungiwa nyumba, mume wake amemkataa, lakini kwa sababu kuna kuhani amemshikilia, amepita, yeye amepita hapa. Hebu shangilia Mungu ukiwa hapo. Shangilia Mungu kwa sababu kuna nabii amesimama, na huyu naye mambo yake ilikuwa iendelee, hana biashara.
Joshua anamwambia mwanangu pita, naye anapita, anaenda huko, anapokea baraka zake. Na huyu naye alikuwa mgonjwa, anapita pale kwa sanduku la agano limebebwa, anapata uponyaji wake. Na huyu naye anasema nimefiwa nikiwa kule Misri. Joshua anasema pita mama, hapa kuna baba na mume wa wajane, na hapa kuna mtu ambaye kazi yake haiendelei. Anaambiwa Joshua, mwanangu usikate tamaa, jipe moyo, kwa sababu wewe anapita Yordani hapo, anaenda anashikilia. Na huyu naye alikuwa na matatizo yake, anataka visa ya kwenda ng'ambo, ilikuwa imekwama, lakini kwa sababu ya Joshua na watumishi wa Mungu ameomba, amepita, ameenda, amepata muujiza wake. Na huyu naye alikuwa na matatizo pia akiwa kule Misri, lakini kwa sababu kuna mtu anasimama na yeye kwa maombi, ameshikilia sanduku la agano, anasema mwanangu pita, anapita, anaenda. Na huyu naye alikuwa amekwama mambo yake, watoto wake wana matatizo, lakini kwa sababu sanduku la agano limeshikwa na Yoshua, anasema my daughter pita pita, anaenda anakutana na muujiza wake pale pale. Na huyu naye alikuwa na shida zake, anakuja anamlilia Mungu, hawezi penya, hawezi vuka, lakini hapa amefika hapa, Joshua anamwambia pita katika jina la Yesu. Na kuna kuja mwingine pia, ujue ya kwamba hawa makuhani wamebeba uzito, wanaomba, wanafunga, wanakulilia, wanakulilia, wanasema Baba niangalilie wanangu, Baba nipiganie, Baba onekana kwa watoto wangu hawa, usiache wakaangamia. Ndio huyo amekuja, anaambiwa vuka, nenda kwa muujiza wako. Oh, anaendelea kulia, mchungaji anaomba, Baba saidia, saidia watoto wangu. Unakuja unashikwa mkono, unaambiwa River Jordan, pita uende kwa muujiza wako katika jina la Yesu. Na huyu alikuwa na matatizo pia, alikuwa anashindwa hali fulani, lakini hapa Joshua na makuhani wameshika imani, wanaombea maisha yake, anasema pita, anapita katika muujiza wake. Na huyu pia alikuwa na mambo yake ambaye hangeweza akiwa kule, kwa sababu kule hawezi, kule hakuna asali na hakuna maziwa. Anafika hapa anakuta Joshua ameomba, amemshika mkono, anamwambia penya, anaenda anapata muujiza wake. Na huyu vile vile hivyo hivyo alikuwa na mahitaji yake, amefika kwa mto kwa sababu ya uaminifu ya watumishi wa Mungu, anasema pita katika jina la Yesu. Na vile vile huyu kijana alikuwa anataka kuoa, mke hapatikani, amekutana na mikora, lakini kwa sababu kuhani ameinua sanduku la agano, anamwombea, anapenya, anapata msichana wa kuoa katika jina la Yesu. Na huyu anataka kwenda university na pesa hakuna, wazazi hawana pesa. Shikana na Joshua, ako karibu na sanduku la agano, anapenya, anapata sponsor katika jina la Yesu. Na huyu alikuwa na shida ya ndoa, anaomba lakini mambo hayaondoki. Peleka mke kwa wazazi, hakuna kutatuliwa. Ameenda sijui kwa waganga wa kienyeji, hakuna. Anakutana hapa, kuna mtumishi wa Mungu amebeba hapa, Bishop Ratory, anaomba, Bwana unapozulu wengine usiwa watoto, anaenda kwa muujiza. Na hapo kuna mtu ambaye alikuwa na tatizo ya gari na hakuwa amepata gari, anapata mtumishi wa Mungu, anabeba sanduku la agano, anamwombea, anapenya katika jina la Yesu. Nataka ujue ya kwamba hawa hawakuacha sanduku likaanguka mpaka watu wote wakapita wakapata muujiza yao. Angalia ile kazi ambaye pasa anafanya kwa sababu yako. Wacha hiyo madharau ya pesa 8. Hawajaacha hii 2000 kilos, sio hii, mpaka watu wote wapite waende. Wako hapo up to the last man.
Mtu wa mwisho. Now this is the church. Umehubiriwa, umeokoka, umepata kaploti, umenunua kashamba, ulikuwa tasa, umezaa. Hawa watu wakifika hapa hawakumbukangi hawa. Wanaambiwagwa ukitaka mambo yako kula mbinguni, ishi mbinguni. Huyu mtu amebeba watu 3,000, zaidi ya 3,000 people wamepita, wakienda huku wakikula mali yao, hawakumbukangi yule. Na ndio maana watu wengi makanisani wanateseka, kwa sababu huyu mtu akianza kulia, huyu mtu akianza kulia na ateremushe hii kitu hapa hivi, hautapita. Thank you. Mnaweza rudi msikilize masomo. Ninyi endeleeni hapo. Watu hawa walikuwa hawana kitu wakiwa huko. Alikuwa hana kitu akiwa huko. Huyu akainua sanduku la agano. Alipofika huko akamuona yule hafai. Mungu hafanyangi kazi ni space. Aliambia wana wa Israeli, I am the Lord, the God of your father Abraham, Isaac and Jacob. Wakati kanisa inaposahau kuhani aliyewavusha, lazima wataangamia, lazima watapigwa, kwa sababu hawana security. Baraka zako usione ni kuomba, unajua kuomba. Kuna watu wanajua kuomba bila wewe na hawana ile kitu uko naye. Na kama ninadanganya, there are people in this church. Na I know you know yourself. Angalia zile siku you are very close to me, how you are performing, na vile ulianza kusikiliza wale spiritual saboteurs and how you are performing. Pima, you are here. Tusiende mbali, tusiende Amerika, tusipeane report ya mtu mwingine. Uko hapa. Angalia zile siku you are very close to me, how you are performing and how you are performing now. Problem sio huku, problem ni hapa. Sababu ukifungiwa hapa, remember those days when I used to say tunataka microphone ya 10,000, nasema don't disturb these people papa, I will give you 20. Linganisha hizo siku na sasa.
Ambayo you have reduced yourself. Nimekupa mfano ya binti ambaye anasoma na wasichana ambao wameharibu ubikira na yule ni bikira, because hawa wanataka avunje ubikira wake akae kama wao, and once ukiingia kwao you will not redeem it, but you can only redeem when you are here, not there. You only redeem when you are here, sio kule. Wale wanakuambia ufanye, you will lose it and you will be like them and you cannot return it. Lakini wale wako hapa, hawa wanasema ujinga wa aina hii unalipaga, they will maintain it. Lakini hawa they want to be like them. And unakuta mara nyingi in the church, wakati, wacha nisitumie kanisa, nitumie wewe. Wakati wowote unaweka mtumishi wa Mungu kando na mambo yako, hata kama ulikuwa juu kiasi gani, utateremka, kwa sababu there is a barrier. Lazima kuwepo na mtu wa kukubebea sanduku la agano. Wana wa Israeli wakaambia Samueli, please pray for us unto your God. Pray for us unto your God. Why is the church suffering? The church is suffering because either uko huko umeshindwa kuvuka, ama ulivuka ukamchokoza huyu na hakuongea, ile kitu tu alisema nimechoka, wacha ikae hapa, kwisha. Na nimekuambia siendi mbali, hapa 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 hapa, wewe sio mwingine. Compare the days ulikuwa unatoa tithe faithfully, how you are performing and now the way you are performing. Compare those days. Wakati mlikuwa mnakutana mkutano wa mama, wa mama wanasema tunataka kununua chakula cha wageni, wageni wanakuja, how much is it? 30,000. Nasema nitatoa. Compare those days na hizi siku, siku hizi mpaka ukae wa mama anasema tuko na 20,000 tunataka kugawanya. Kila mtu atatoa ngapi? 50. Hapana! Kwani mnafikiria watu wote tunafanya kazi? Tutatoa ngapi? 20. You demote yourself. Unaenda kwa 20. Mungu anasema unaona ile grace ilikuwa imekuinua. Haiwezi kukuzusha, lakini we mwenyewe unajizusha. Grace sio maombi yako inafanya unaendelea. Let nobody lie to you. Let nobody lie to you. Ukikosa mtu anaitwa baba, kuhani, huwezi endelea. Huwezi. Utamangamanga, utazunguka na mwishowe. Listen to me. Mama ambaye ni single na ana watoto, na kila mwanamume akija kwa nyumba anaambianga watoto wake, huyu ndio baba, huyu ndio baba, mtoto baba, huyu mwingine baba, baba. Kukiwa na mtoto mwerevu siku moja atauliza, na kwa mababa wote baba ni nani? Am I communicating? Then nataka ujue kitu kimoja. Unaona hawa watoto, ukichukua hawa watoto kila mtu anakujaga kwao baba, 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 kwa sababu ni sponsor, ni mpango wa kando, baba, baba. You cannot compare that child na mtoto ambaye ako na baba na mama. You can't. Huyu is indisciplined, sababu anajua he can only respect you as long as umeleta ugali. Daddy, Papa, ukienda namna hii anangojea the next daddy, papa, but huyu hata papa akasafiri atapiga simu aulize, "Daddy, when are you coming back?" Huyu hawezi uliza "When are you coming back?" because after 2 minutes mwingine anaingia. That's the difference. Why are people suffering? Kuna watu wamefuka, wamesahau madhabahu iliyowainua. Hii madhabahu, sanduku la agano. Nataka nikuambie Jordan haina mamba. Those are just political statements. Jordan haina mamba. Jordan imesimamiwa na sanduku la agano. Wakati mimi nakuombea unakuwa pastor na unaenda huko nje na unaanza kufanya vitu vyako, mimi sijui. Nikiuita hapa mikutano hukuji, wakifanya mikutano haufanyi, wewe unajifanya mjuaji. My friend, utahubiri, utaombea watu, watapata miujiza and you are going to suffer. Why? Kwa sababu so long as this the Ark of the Covenant ikishushwa, you are finished. Church, usiwahi kuombewa na pastor ukabarikiwa na ukadharau yeye. Usiwahi. Hata kama hana viatu, lakini alikuombea wewe ukapata kazi, usiwahi dharau yeye. Sababu hakuna vile unaweza vuka hapa. Wakaambiwa beba, na wakabeba. Wana wa Israeli wote, that population yote ikapita. Wachungaji wanafanya kazi ngumu sana kwako wewe, hujui ile kazi tunafanya kwa sababu yako, hata wazazi wako wenyewe hawezi. Hawezi. Ile maroho tunayopigana naye ndio utoke roho ya umaskini. Wewe unafikiria ni kitu ya kawaida? Ndio unafikiria ni kitu ya kawaida mtu kukuombea kutoka kwa poverty ya kwenu akuingize katika damu ya Yesu? You think it's an easy thing? It is not. It is not. Tukumbuke Joshua yuko pale hapa. I want to pray for people here. Una mahitaji, njoo hapa. Nataka umulilie Mungu. Urudie ile kitu ulikuwa unafanya wewe. Ulidanganywa na watu, nao angalia pale walikupeleka. Umeanza kuteseka kama wao. Ule umaskini wao ndio umeanza kukufuata kwa sababu ulisikia maneno yao. Mwambie Bwana, usiniache peke yangu. Nimeshika mtumishi wako, ni lazima nivuke Jorodani. Bamba sanduku la agano limeinuliwa leo katika nyumba hii. Watu wote ambao wako kando, Bwana, ninaomba wavukishe, ninaomba wavukishe, wapate miujiza yao, wapate baraka zao, wapate waume zao, wapate wake zao, wainuliwe Jehova. Ondoa madharau kwao, ondoa kilio kwao, ondoa magonjwa kwao.
Ni kuvuka tu, nivukishe, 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 nivukishe. Ramakata, Ramayanda. Somebody worship, somebody pray, pray, pray. Kuna watu wamekushika mkono, usimame nyuma yao ili ukae kama wao, lakini Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia mama, Mungu anakusaidia leo, Mungu anakusaidia hao waliokucheka, Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia. Hautahitaji msaada wao, hautahitaji milango yao, hautahitaji madawa yao, hautahitaji, hautawahitaji. Mungu anakuja, anakuja mwenyewe, anakuja mwenyewe, anakuja mwenyewe. Yale tusiyoweza, Baba unaweza, unaweza. Baba ni asante. Ninaombea watoto wa nyumba hii, naombea wazee, naombea wamama wamesimama na kazi hii, wameniombea. Baba wabariki, wamenilisha, Baba wabariki, wamenitia moyo, Baba wabariki. Na mimi kama baba yao nanena baraka. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu aonekanie, Mungu awavushe, Mungu awaponye, Mungu awape afya. Ramashanda Makayanda Rabashanta Yanderebosanta, ruhusu mkono wa Bwana ukushike mwenyewe katika jina la Yesu. Na achilia baraka. Kurama, somebody nipe maji kwa jina la Yesu. Na achilia baraka na kuvusha in the name of Jesus. Kuna kitu inatendeka. Orama kata mama mayanda basaka ramakata mama ramakatama, fresh oil, fresh oil. Ramakatama, ninavusha mtu leo, anavusha mtu leo. Ramakata, ramakata, hiyo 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 hiyo, ramayanda ramakata mama makayando sekete mama makanta mama. Let God arise and your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Milango yako inafunguliwa, inafunguliwa hiyo. Pokea uponyaji. Mungu anafanya kitu hapa, Mungu anafanya kitu hapa. Receive your miracle mama, receive your miracle. Ramakatama ramayanta mama mayanda basaka ramakanta. Watu waliokucheka hawatakucheka tena. You are chosen, you are chosen, you are chosen. Kitu inatendeka. Na achilia uzima, na achilia urejesho. Receive it, receive your miracle, receive your healing. Ramakata yeketepo zakayanda yanda mama mama mama, regeshewa vitu vyako, regeshewa vitu vyako. Mayakata yeketema yasakata, regeshewa makayando. Mambo inatendeka, kuna kitu inatendeka, kuna kitu inatendeka. Watoto wa nyumba hii Mungu anawainua, Mungu anawainua, Mungu anawainua, Mungu huyo anawainua, Mungu anawainua. Ninaomba Mungu akuinue, Mungu akuinue. Umekuwa intercessor mzuri, Mungu akuinue. Umesimama na kazi, Mungu akuinue. Umesimama na mtumishi wa Mungu, Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue. Mungu akumbuke mahitaji yako, Mungu akumbuke kazi ya mikono yako, Mungu akuregeshe vitu vyako. Hiyo hiyo hiyo, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja. Kuna watu wanapewa vitu katika mikono yao. Kuna watu, hiyo moto unasikia, hiyo Katika laini. Ukirudi kwa laini, Mungu atakulainisha. Ukirudi kwa laini, Mungu atakuinua. Ukirudi kwa laini, Mungu atakuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Nanena baraka, nanena breakthrough, nanena baraka. Nakemea roho ya umaskini. Umaskini toka, toka sasa, toka umaskini, toka umaskini, toka umaskini. Roho ya madeni toka ndani ya maisha yako hawa, toka haraka kwa jina la Yesu. Roho ya masumbuko, roho ya matatizo, loose, loose, loose them out, loose them out. Achilia, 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 achilia. Makata mosata. Oh, kuna kitu inakuja kwako. We mayanda boseketa masa. Mungu anavunja nira, anavunja. Endelea kuomba, zama kabisa, zama katika miujiza, zama, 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 zama kabisa. Unafanyiwa ni operation fukuza mikosi, operation fukuza mikosi, operation. Gusa hiyo madhabahu, gusa hiyo madhabahu, gusa hiyo madhabahu. Connect yourself to this altar. Connect yourself, connect yourself, connect yourself. I feel the anointing. Kuna roho ya breakthrough, kuna roho ya urejesho. Kuna watu wanarejeshewa vitu vyao, unarejeshewa vitu vyako. Huwezi gusa hii madhabahu urudi kuwa vile ulivyokuwa. Huwezi. Mali yako irudi, kazi yako irudi, biashara yako irudi, ndoa yako irudi, afya yako irudi, maisha yako yarudi kwa jina la Yesu. Rama mama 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 mama. Watu wanarejeshewa vitu vyao. Usiangalie watu. Hata kama ulienda kwa watu ukawaomba pesa wakakukataza, usiwaangalie. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu. Kuna Mungu hakulagi chakula ya mtu. Hata kama walikufungia gate wakakuita umbwa. Oh my God, I feel the anointing. Baba, regeshea watu hawa vitu vyao, regeshea watu hawa biashara zao. Nafungua magari mpya, nafungua nyumba, nafungua anointing ya kujenga, nafungua anointing, nafungua, nafungua, penya, penya, crossover, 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 crossover. Ora mama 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 mama.
Una kitu unaweza weka kwa hiyo madhabahu na ukichukue tena kirushe kwa hiyo madhabahu, iwe ni kitambaa, something. Mimi nasikia anointing mpya hapa. Kuna watu wana take off. Chukua kitu weke hapa na uchukue katika jina la Yesu. Iwe ni kitambara, iwe ni nguo, iwe ni kibeti, anything that you have. Nyinyi ambao mmekuja hapa, just put there. Then I'm going to pray before you take it. In the name of Jesus. Makayandabo Santa. Mungu haudanganyangi. Mungu wewe sio mkora. Mungu wewe haufichi na hauogopi mtu. Katika jina la Yesu. Let this be a point of contact, oh God. In the name of Jesus. Prove to these people that you can do all things. Nyosha mkono wako kuelekezea hicho chombo. Baba, katika jina la Yesu. Uliuliza Musa ni nini ako naye? Musa akakwambia ako na kijiti. Na ile bakora ilifanya miujiza. Watu hawa wana nini mikononi mwao? Ndio hiyo wameleta katika madhabahu haya. Ninaombea vyombo hivi vyote ambavyo vimewekwa kwa madhabahu haya, itakapoenenda mbele ya Farao, Farao ajue ya kwamba there is a God in heaven. Naombea chombo hiki na kiweka mkononi mwako, na kiweka mikononi mwa Mungu. Utakapokichukua pale hapa, uchukue fimbo ya Mungu itakayokunenea pale mambo yako yamekwama. Nafungua anga iliyokuwa imefungwa kwa jina la Yesu. Naamrisha baraka za Bwana. I command blessings. Baba, madhabahu haya yanawaka moto. Wacha hii moto uteketeze kazi za shetani. Kawaponye, kawape afya, kawape pesa zao, ukawainue katika jina la Yesu. Nimeombea vyombo hivi in Jesus name.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba.